Sisi ni watu ambao tunateteaga maslahi ya Kongo. Kongo kuna madini, Kongo kuna kila aina ya madini, lakini kwa nini hayanufaishi wa Kongo? Sisi labda ambao hawajuagi ya kwamba sisi tumetengwaga sana na serikali ya Felix Tshisekedi. Tumeteswaga, hatupewagi vyeo serikalini, hatupewagi, tunauliwa. Umeelewa? Kwa sababu eti sisi tunaongeaga Kinyarwanda. Sasa tunataka tupindue hii serikali ijuage kwamba sisi Watisu ni watu wa ajabu na tunatishaga sana. Sijui kama unanielewa.
Nina swali ndugu, nina swali hapo. Kwa maelezo yako ni kwamba saizi sasa mnaenda kuiteka Kongo kwa maeneo yake yote, maeneo ya msingi potential areas. Sasa hamuoni kama mnachafua amani ya wananchi, kwa sababu mpaka sasa mtaani watu hawapo majumbani, saizi ni usiku, lakini wamekimbia wote wakiogopa hofu ya maisha yao.
Sisi tunatakaga kuage kimya kama ambavyo mnapaonaga hapa Bukivu papo kimya. Umeelewa? Kwa sababu hapa sisi tayari jeshi letu lishachukuaga ili eneo na tumeshachukuaga kodi ambayo watu wengi wamechukua. Na hapa tupo na hii skani amebebaga kila aina ya silaha mizito mizito kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapindua hii serikali ili tuweze kuchukua madaraka. Na hawa wananchi waliokimbiaga ni wananchi tu ambao wanahofia usalama, kwa sababu serikali inapokuja inafyatuaga hata raia wema, inafyatua, haijui M23 ni nani. Kwa hiyo ndio maana unakuta raia wamekimbia, lakini baadaye tutapoipindua hii serikali, raia zote zitarudi katika makazi yao ambayo mmeona ipo kimya mpaka sasa hivi.
M23 mmekuwa ni watu au ni kikundi ambacho kwa kiasi kikubwa kinajiamini, na hili ni gari lenu Scania, lakini pia linalopita pia ni gari lenu.
Hili linalopita pia ndio tunataka tukapakiaga silaha mizito mizito kwa ajili ya kwendaga Kinshasa.
Sasa kwa nini mnatembea na mabodyguard ili hali ni watu mnaojiweza kisilaha, kinguvu, kwamba serikali ya Kongo haiwezi kuwatishia kwa chochote
Tunatembea na mabodyguard kwa sababu sisi tunaangaliaga usalama. Kumbuka vyombo vya habari vingi sana vinatuzungumziaga juu ya tunavyofanyaga, umeelewa? Lakini sisi tumepangaga ya kwamba kuletaga amani, amani ambayo itakuwa ina mwananchi mmoja mmoja atapataga utajiri. Sasa hivi Tanzania mashirika yote ya Moscow wamepangaga eti sisi kutufukuza, eti tuache haya mapigano, lakini sisi hatuwezaki kuacha haya mapigano kwa sababu tunatetea maslahi ya hii nchi ya Kongo. Na mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia tunaelekea mpakani mwa Kivu pamoja na Bukivu ili kuhakikisha ya kwamba asubuhi tunafanya kitu hamna, ndani ya Kongo.
usiku huu? Sasa nikuulize swali kwa niaba ya wananchi ambao kidogo dunia nzima wanakutazama, wanajiuliza swali hili ambalo naenda kuuliza ni kwa vipi nyie mnajiweza sana? Kuna haja gani ya kubeba magari makubwa kama haya? Mkibeba silaha nzito kama hizi, mnatembea na mabodyguard kwa ajili ya kuweza kuangamiza wananchi. Kama mnavyoona kwa kweli ni wamebeba mabomu mazito. Sasa watueleze ni kwa nini wanabeba vifaa vikali kama hivi ili hali wananchi wa Kongo washanyosha mikono na wamekimbia.
Kuna watu walisemaga kwamba usitangazage vita kama unaga majeshi. Sisi tumetangazaga vita na hii serikali ili tuweze kutetea maslahi ya hapa. Haiwezekani madini ya Kongo yanatokaga hapa, yanaendaga Faransa, yanaendaga Italia, watu kule wanaishi maisha mazuri, wananoga magari, lakini sisi hapa tunakaa kama yatima, tunakaa kama wajane, mpaka inasema kwamba eti ni laana kuishi katika hii nchi. Sasa tunataka tuwaoneshe wananchi ya kwamba kama tutapataga kiongozi ambaye yupo makini, basi sisi tunaweza kuishi maisha mazuri kama ambavyo wanaishi Ulaya.
Sasa mimi swali langu ni moja, labda kiufupi. Maana yake serikali ya Mheshimiwa Tshisekedi inaonekana ni kama serikali ya usaliti ambayo ina bezi sana katika tabaka moja na kuacha tabaka jingine. Kwa hiyo tabaka ambalo limekuwa victimized ndio limeweza kuunda hili jeshi la M23. Unakubaliana na hoja hiyo?
Ya, hiyo ipo sahihi kabisa kwa sababu mara ya kwanza mwaka 2012 tuliingiaga mkataba wa amani ya kwamba tutakuwa tunagawana vitengo mbalimbali katika serikali ili kuhakikisha kwamba ukabila huu hauasili katika nchi yetu. Lakini sasa baadaye tukaonaga wa Kongo, kwa sababu hii vita, kumbuka mwandishi wa habari, imesababishwaga na watu wamoja wanaitwaga Wafaransa na Wabelgiji. Kumbuka Rwanda ilitawaliwa na Wabelgiji na Kongo ambayo kipindi hiyo inaitwaga Zaire ilitawaliwa na Wafaransa. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Mfaransa kipindi hicho alikuwa ana nguvu sana. Kwa hiyo aliinyonyaga Holanda kimpaka kwa sababu alijoaga eneo la Goma pamoja na Bukivu pamoja na Kinshasa kuna madini mengi sana.
Ndio.
Kwa akajitwalia eneo kubwa sana, na ndio maana unakutaga Kongo ni nchi kubwa sana kwa hapa ukanda wa SADC, lakini pia kwa Afrika Mashariki, yani upande wa kusini kaskazini.
Yes.
Kongo ni nchi kubwa sana ambayo imekuwaga ina eneo kubwa ambalo hata mataifa ya Ulaya wenyewe wanashuhudia kwamba kama mataifa ya Ulaya Ukiyaingiza ndani ya Kongo yanaingiaga mataifa matatu kwa ukubwa wa hili eneo.
Sasa sorry, ndio.
Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu mwandishi wa habari. Kwa hiyo sasa lile eneo ambalo wamelitenga, sisi ule mpaka ambao waliwekaga Ufaransa wakachukua lile eneo la Rwanda ambalo lina madini na kulitaga ni Kongo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi Wanyarwanda ambao ni Watusi tukajikuta tupo ndani ya Kongo, alafu wa Rwanda wakawa wanabakia na kaeneo kadogo sana. Kwa hiyo sasa tulipoingiaga mkataba wa amani mwaka 2012 tukasemaga ya kwamba tutagawana maeneo, tutagawanaga vitengo, lakini serikali haijafanyaga hivyo, na ndio maana unakuta sisi tumekuwa ni watu wa mapinduzi wa kufanya mapinduzi katika nchi ya Kongo ili kutafutaga usawa wa watu wa Watusi, kwa sababu sisi tuna nguvu, tuna nguvu mingi.
Sasa nyie mmekuwa ni wale wa kujitetea kwamba M23 ni kundi sio la kihasi kama media zinavyosema. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini hamtaki kujionesha wazi watu waweze kuona, kwa sababu mara kadhaa tumesikia risasi, mabomu yanalia misituni, lakini nyie hamuonekani. Na hapa upo na walinzi wanaonekana kuwa na wasiwasi kweli juu ya hofu ya maisha yenu. Ni kwa nini hamko huru na mnachokifanya?
Sisi ujua kabisa kwamba Umoja wa Mataifa wanajuaga kama sisi ni watu wa mapinduzi, lakini kitu ambacho tunafanya ni kwa ajili ya maslahi ya watu wa Kongo kiujumla. Hatufanyi kwa sababu ya kabila tu la Watusi, hapana, kwa sababu hata ukiangalia serikali bado haijafanyaga kile ambacho ilitakiwa ifanye. Sasa sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kuleta mapinduzi ambayo yatakuwa na mabadiliko ndani yake. Sisi hapa unajua tunatafutwa, na ndio maana unakutaka tunatembea usiku na tunafanyaga mapinduzi kwa sababu tunatafutwa na Umoja wa Mataifa bosi. Ukitafutwa na Umoja wa Mataifa ni lazima uwe makini sana, na ndio maana unakuta nimevaa kitu kama hichi ili kuhakikisha kwamba hata kama bomu linatumwa mimi niwe nasikia. Hichi ni kifaa cha kusikiaga mabomu.
Unapata taarifa.
Ni kifaa cha kusikiaga mabomu. Likirushwaga tu bomu nasikiaga kwamba hapa pana bomu. Kwa hiyo tunaondoka na chuma zetu hizi ambazo tumekuja nazo hapa.
Na vipi labda kuhusiana na spidi, kwa sababu Scania ni gari ambalo linabeba mizigo lakini pia spidi yake ni ndogo. Vipi mnawezaje kukimbia majeshi ya Tshisekedi yakiwa na magari ya kijeshi yenye uwezo mkubwa kuliko magari yenu haya?
Hili gari unalionaga ni nzito, limebebaga masilaha mingi, lakini lina uwezo wa kukimbiaga spidi mara tatu zaidi ya Tiger, lina uwezo wa kukimbia mara tatu spidi zaidi ya tembo. Kwa hiyo hili gari wewe lionaga tu zito, lakini lina maajabu yake katika spidi ya kukimbia.
Mna mpango gani na amani ya wananchi wa Kongo mpaka sasa?
Kama tukifanyaga mapinduzi katika uwanja mkubwa kabisa pale Kinshasa, basi tunawezaga tukatawala, kwa sababu ni eneo kubwa ambalo mara nyingi sana serikali ndio imeshikilia pale na imeweka muhimili pale, lakini tutafanyaga vitu vingi sana kwa wananchi wa hapa Kongo.
Sasa mnatakiwa mngetoa ahadi, kwa sababu hii ni media ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Cone Online TV ni media ambayo wanafuatilia wengi. Mnawaahidi nini wananchi wa Kongo popote walipo sasa? Wengine wapo kwenye maandaki, wengine wamekimbia mazingira yao, wamekimbia kwenye maeneo yao kwa hofu ya maisha yao. Maisha yao hayako salama kabisa. Mnawaahidi nini?
Kwa wale ambao wamekimbiaga maisha yao, tunawaambiaga kwamba ili jambo halitachukua muda, tutahakikisha kwamba tumefanya mapinduzi makubwa kabisa katika nchi ya Kongo, na tutawaleteaga amani, watakuwaga na furaha na wataishiki kama ambavyo wachungaji.
Na